Taarifa tulionayo ni Ali Kamwe ambaye ni afisa habari wa klabu ya Yanga ameweka wazi kuhusiana na fedha ambazo zimeweza kuingia katika akaunti ya klabu Yanga, na unaambiwa ni shilingi bilioni 4.8 za Kitanzania. Unaweza ukajiuliza pesa hizo ni za nini, lakini ni kufahamisha kwamba ni pesa ambazo zimeweza kutoka kwa CAF ikiwa ni fidia kutoka kwenye klabu ya Mamelodi Sundowns Masandawana, na yote kwa yote ilikuwa ni goli la Aziz Ki, goli la utata ambalo liliweza kuleta mtafaruko mkubwa sana. Sasa watu wengi walikuwa wanatamani haki iweze kutendeka kwa Yanga kuingia katika hatua ya nusu fainali, japokuwa mambo yameenda ndivyo sivyo, na ndio maana wameweza kuwapoza klabu ya Yanga kwa kuwapa pesa ambayo nafikiri rasmi sasa imeweza kuingia katika akaunti ya klabu Yanga, na ndio maana Ali Kamwe ameweza kuliongelea hilo swala katika nukuu yake akiwa anafanyia interview na baadhi ya vyombo vya habari, japokuwa watu wengi walikuwa wanauliza sana na kuwa na mtafaruku katika akili zao kuhusiana kwamba kwa nini uongozi wa klabu Yanga ulikuwa ukipuuzia swala hilo na ukishindwa kuliongelea swala hilo ambalo tena Rais Engineer Hersi ilibidi awe kipaumbele kulizungumzia swala hilo, lakini kama unavyojua huo ni mpira wa Kiafrika, yani huwezi kuongea sana wala huwezi kufikia hatua ambayo pengine unaweza ukawakosea CAF na FIFA ikajikuta kabisa katika timu inapewa adhabu. Na ndio maana kama ni kufahamisha na kukumbusha ni kwamba baada ya Yanga kuonekana wanafuatilia sana kuhusiana na lile goli la utata, basi CAF na FIFA wakaanza kuchimbua makosa ya klabu ya Yanga, na ndio maana akafikia hatua ya kuweza kuwafungia usajili wa ndani kwa sababu ya lile kosa la kutokufanya uthibitisho wa malipo kwa klabu ya Yanga. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kwa Yanga kuweza kupotelezea hilo swala ili mradi mambo mengine yasiweze kuendelea. Kama unavyojua, huu ndo mpira wa Kiafrika ambao unaongozwa na Patrick.